Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM, chuo kikongwe na kikubwa zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki, kimekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu bora, tafiti za kisayansi na huduma kwa jamii tangu kuanzishwa kwake takriban miaka 64 iliyopita. Ubora wa chuo hiki umeonekana si tu kwa kufanikisha maendeleo ya kitaaluma, bali pia kwa kuleta manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar. Taasisi ya Sayansi za Bahari inasaidia jamii inayotegemea rasilimali za bahari katika kukuza uchumi wao, kuimarisha elimu na kuendeleza uchumi wa buluu. Maendeleo kupitia mradi wa HEET. Kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Taasisi ya Sayansi za Bahari imenufaika kupitia ufadhili wa mradi wa HEET, yani Higher Education for Economic Transformation. Kupitia mradi huu, mabweni ya kisasa yanaendelea kujengwa na ujenzi wa jengo ambalo lilisimama kwa muda mrefu sasa unakamilika. Aidha, juhudi hizi zimeungwa mkono na Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi, ambaye alipotembelea taasisi hiyo mwaka 2022 aliahidi ujenzi wa barabara itakayorahisisha usafiri kuelekea taasisi hiyo pamoja na upatikanaji wa hati muhimu za ardhi kwa maendeleo ya muda mrefu.
Kuhusu uchakavu wa barabara, mimi mwenyewe leo nimepita njia hii, nimeiona na ninatambua ya kwamba tayari tumeanza ujenzi wa barabara za ndani, yaani barabara za vijijini kwa njia ya lami, sio kwa njia ya kifusi kama zamani. Nataka niahidi kwamba barabara hii nayo tutaiingiza katika mradi ule ili iweze kufika hapa lami.
Barabara hiyo imekamilika na inaleta manufaa sio tu kwa taasisi bali hasa kwa wananchi kwa kuharakisha harakati za kukuza uchumi binafsi na maendeleo ya nchi ambayo ndiyo malengo makuu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Upanuzi unaoendelea wa Taasisi ya Sayansi za Bahari unalenga kuongeza madarasa, maabara za kisasa, ofisi na hosteli za wanafunzi. Maendeleo haya ni chachu ya kuimarisha tafiti zinazohusiana na rasilimali za bahari, ikiwa ni pamoja na utafiti wa viumbe na mimea ya bahari. Hii ni muhimu katika kutambua na kuhifadhi bioanuwai ya baharini. Akina mama wa Zanzibar wamewezeshwa kupitia mafunzo ya kilimo cha mwani na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama sabuni na mafuta ya mwani.
2006 mwishoni ndo wakaja watu wa taasisi ya bahari akiwemo Dr. Flower. Sasa pale ndo akatuelezea nini mwani unatumika kwa matumizi mengi tu, huu unatumika kwa sabuni, unatumika kwa chakula, yani mambo tofauti unatumika.
Uvuvi wa kisasa na ufugaji wa samaki na chaza, teknolojia na maarifa mapya yanatolewa kwa jamii ili kuongeza uzalishaji. Utunzaji wa mazingira, tafiti kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwa mazingira ya bahari zinasaidia jamii kuelewa na kukabiliana na changamoto hizi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Mwinyi kwa ushirikiano wa dhati. Uwekezaji huu sio tu unaimarisha uwezo wa taasisi katika kutoa elimu bora, bali pia unaimarisha maisha ya kila siku ya wananchi kupitia maendeleo ya uchumi wa buluu. Asante Rais Samia, asante Rais Mwinyi. Mapinduzi daima.